Tuwepo na Idris Sultani. Imagine Idris kazi yake ni Idris, manake ni model, si ndio? Ni model, si ndio? Lakini ana watu wengi, angalia followers aliokuwa nao. Wameona kama comedian hivi, lakini ana watu kweli kweli nyuma yake. Tunawahitaji wale watu wapende Simba, wanunue baadaye kit za Simba. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa ya kuibrand team. Kwa hiyo tunaye hapa ndugu yangu JB Jacob Steven, kubwa la maadui, kubwa kaka, kaka kubwa, bonge la bwana, DJ Ben ana majina kama milioni. Naye atapata nafasi ya kuzungumza, wote watazungumza. Na ikiwezekana baadaye kwa wasanii watakuweka vionjo kama ilivyo ada yetu. Lakini tunaye actress, best actress of all time, Mona Lisa.
Manara wewe.
Best actress of all time kwa vigezo vyovyote vile ukiviweka. Tunaye hapa wa nchi yetu hii,
Mwite Mama Sultana.
au Mama Sultana. Kawaida mwaka huu tumeita Asante Kotoko. Juzi nimetaja historia ya Asante Kotoko hapa. Moja ya club kubwa kabisa Afrika, ina historia kubwa. Ndio mara ya kwanza tunaita timu kutoka West Africa kuja kucheza kwenye Simba Day. Lakini kwa miaka mitano sita Simba inakwenda kwenye Simba Day ikiwa bingwa. Tunakwenda kwenye ligi tuko defending champions. Kwa hiyo tunatarajia, na tumefanya usajili kabambe. Tumeleta watu shehe, kuna mtu anaitwa Triple C, Cleophas Chama, nadhani mmemsikia. Assistant National Team Captain wa Zambia. Top scorer wa Zesco wakati wanakwenda kucheza semi final club bingwa Afrika 2016. Captain wa Dynamos ya Lusaka. Wake niseme, hebu nendeni mkagugu huyu mtu. Tumeleta kitu hapa. Wake mnasema tu wote Simba unaita wachezaji. Huyu ni national team player na ni assistant captain wa Zambia. Zambia kaka Chipolopolo. Hebu angalia, imagine tunataka alafu mtu asije mpirani. Mimi nitawashangaa wana Simba. Yaani nikimuona mwana Simba anakaa nyumbani siku ya Simba Day, nitasema basi tena tufanye nini? Kama minogesho hiyo, kama maandalizi hayo, mtu asije mpirani. Nataka watu pale uwanja ni watu 57,000, si ndio? Tunataka at least iwe 60. 60 net. Mwaka jana tulikaribia, kuna kigap kidogo upande wa huku, lakini kule tufunge. Na tunaomba sio wana Simba tu, hata wana Yanga waje mpirani. Kama wana nguvu wa kuja kuzomea waje, kama utakuwa na nguvu hiyo, maana hali yao kuna kuzomea vitu vitu tofauti, lakini wanaruhusiwa kuja. Lakini tunatarajia Simba wenyewe tunao uwezo wa kujaza ule. Nilikuwa naongea na watu wa taasisi moja, wakaja na sampling yao ya kawaida sana, wakaifanya katika mikoa minne: Dar es Salaam, Dodoma, Tanga na Mwanza. Sampling yao ilikuwa nyepesi tu, wanapita barabarani wanauliza watu 10, yani ukakamata watu 10. Kwa sababu ya wanaume ndio wengi wanapenda mpira, wanauliza watu 7 wanaume, 3 wanawake. Sampling iliyoifanya, nikiwaambia mtaona mimi najisifu, ni hatari, over 80%. Sisemi ndio iko hivyo, sampling walioifanya Simba na fans over walioifanya wao. Na nyinyi nataka niwaambie, mna mataasisi yenu ya habari, nendeni mkafanya research. Waingereza wanasema no research no data you have no right to speak. Nendeni mkafanya research ya uhakika. Achana na hizi kwamba Simba ndio inajaza zaidi viwanja vya mpira, labda mtaona hiyo kwa sababu tu mimi nasema sana na wavuta sana watu. Kafanyeni research. Sisi ni bigger than club yoyote nchini kwa vigezo vyovyote vile. Nawaambia tena, nendeni mkafanye research. Mwananchi, taasisi kubwa inafanyaga ma research makubwa mpaka ya wagombea urais. Azam mnafanya ma research makubwa mpaka wagombea urais. Nendeni mkafanye research. Simba na Yanga au na timu nyingine ipi kubwa? Mkipata chini ya 60% najiuzuru uongozi wa Simba. Research ya uhakika na mje na sampling ya uhakika.
Mkija na sampling ya uhakika na jiuzuru usemaji wa Simba kwamba kama Simba itakuwa chini ya over 60%. Yes, mimi nasafiri mikoani naenda naona Simba inavyopokelewa, najiona Haji thamani yangu sasa hivi na kabla sijawa Simba ni kwa sababu ya Simba tu. Kwa hiyo nendeni mkafanya research. Sasa tunafanya hivi na tunaamini kwamba kutokana na research hizi tutajaza 60%, 60 capacity people pale Taifa. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kasim Majaliwa Kassim. Mambo ya Simba Sports Club. Yes, this is Simba. Mechi kubwa, lazima aje mtu mkubwa. Mechi inazungumza mechi ya Asante Kotoko na Simba, utegemea mgeni rasmi katibu tarafa wa Ikulu? Lazima waziri mkuu wa nchi, Prime Minister. Prime Minister wa nchi ndio mgeni rasmi. Sheikh, that's Simba hiyo. Viingilio tumeweka rahisi sana. Mzunguko pamoja na orange yake, kwa maana kule blue sio na nini na mzunguko yake tumeweka 5,000. 5,000. Pamoja na burudani zote hizo na kumuona Chama. Triple C unawekewa 5 tu. VIP B 15,000. VIP A 20,000. Lakini katika kuweka ulinzi sawa sawa, kuna watu wanafyatua ticket. Ticket hizi zitauzwa kwa mpango maalum. Zinaanza kwenda leo hii kwenye kadi. Mwenye kadi leo anaruhusiwa. Bwana atakuja kutueleza hapa. Lakini siku ya Jumanne na Jumatano tutauza ticket kwenye vituo maalum ambavyo tutavitangaza. Milangoni watakaochana ticket na kukagua ticket na kadi tumeweka Suma JKT kuepuka. Kwa hiyo nawaambia wale jamaa ambao wanakuja na kadi feki au tiketi feki, jamani, kazi ya Suma JKT nadhani mnaifahamu vizuri. Washabiki nadhani wanasikia, maana mambo mengine yako live hapa. Sheikh, tafuta lawama, useme mimi Simba sana. Unakuja na tiketi yako kanjanja, Suma JKT tunawajua. Ukanjanja, subiri mechi zetu za Kalaingango. Kwanza pale anakuja waziri mkuu, ulinzi utakuwa mkubwa, usalama utakuwa mkubwa. Kwa hiyo nawaomba sana sana washabiki wa Simba, kila mwana Simba awepo mpirani. Tumetangaza mapema viingilio tukiamini kwamba mtu 5,000 yake ataitafuta, mwenye kutaka 15,000 atakuwa akishaipata, mwenye 20,000 anayo. Hata mwisho, kabla sijawakaribisha wenzangu, tunaye main sponsor wa klabu ya Simba, ndio PR manager anaitwa Sabrina. Wale
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye Mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.